Vipi? Kuna kitu gani kinaendelea?
Naogopa. Naogopa sana mume wangu. Nimeota ndoto mbaya sana.
Ndoto? Ndoto ipi?
Mobi, nimemuota mama ananichoma kisu.
Ndoto. Au kuna kitu kinaendelea? Kweli? Wife, tatizo lako umejenga dhana mbaya kwa mama yangu, ukiamini kwamba yeye ni adui yako. Hebu tulale, hiyo ni ndoto tu, wala hakuna ukweli wowote ule.
Shikamoo mama.
Marahaba. We mama, kuna wanawake wengine huingia kwenye familia za watu kama nyoka, taratibu na kuharibu kila kitu.
Mama, mbona mimi sina nia mbaya na hii familia?
Wewe tena, naomba unisikilize kwa makini. Sitakubaliana na wewe hata mara moja umtoe mwanangu kwenye mstari ambao nimempangia.
Sijakuelewa mama, una maana gani? Na mbona kama unaumia mimi kuwa kwenye hii ndoa?
Unasemaje wewe malaya?
Kwambia ukae mbali na mwanangu. Alafu sasa hivi unakuja hapo unaletea maneno yako ya kipuuzi.
Lakini mama, naomba unisikilize.
Nikusikilize nini wewe? Hivi unamwona mwanangu hana thamani mpaka nije nikukabidhi wewe mpuuzi mmoja?
Mama, mimi nafanya yote kwa sababu nampenda Amara na nina nia ya kweli.
Eti nia. Nia inalisha familia? Nia inajenga nyumba? Nisikilize vizuri wewe. Amara mwanangu tayari ameshapata mchumba wa kumuoa. Kwa hiyo usirudi tena hapa. Sitaki kukuona ukiwa karibu na mwanangu. Na kama unataka kuoa, wanawake wamejaa wengi sana mitaani. Nenda kawatafute huko na sio hapa kwangu.
Sawa mama, mimi nimekusikia. Nikutakia siku njema.
Maskini Shenzo, angenijua vizuri hata asingehangaika hivi.
Mama, shida gani tena asubuhi yote hii?
Mobi, mimi ni nani kwako?
Ni mama.
Sasa kama mimi ni mama yako na unalijua hilo, huyu mwanamke simhitaji na hafai kuwa mkwe wangu. Naomba leo siku isiishi awe hayupo humu ndani, na kama hutafanya hivyo basi ujue hutakuwa mwanangu, na hata nikifa leo usisogelee maiti yangu wala kaburi langu.
Mama mkwe, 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 mama mkwe,
Mama, umemfanya nini tena mama?
Mobi, sikuja kwenye ndoa ili niteseke, na kisichoridhiki hakiliki. Sasa una mambo mawili ya kuchagua: unipe talaka ili mamako aridhike, au umuondoe mamako humu ndani ili mimi niishi kwa amani. Maana kwa kinachoendelea nitakuja kumvunjia heshima huyu mwanamke.
Vipi tena shoga yangu? Mbona uso wako umebadilika hivyo?
Walinifuata usiku,
Wakuu,
walikuja wamenitisha sana. Wanasema muda umeisha, wanataka ndoa ya Amara na Mobi ifungwe kwa haraka sana, na wamesema tukishindwa adhabu itashuka mpaka kwa vizazi vyetu.
hilo sio jambo dogo. Ukishindwa kuivunja ndoa ya Mamu na Mobi, basi tutaangamia sote.
Lakini mambo yanazidi kuwa magumu. Mobi ameanza kumwangalia mama kwa jicho la huruma, naanza kuogopa asije akajua kama mimi ndo chanzo.
Na ndio maana nakwambia huu sio muda wa papara wala visa vya waziwazi. Ukizidisha chuki, ataanza kumwonea huruma mke wake, na siku Mobi akisimama upande wa mkewe, mchezo wote umeisha, shoga yangu.
Sasa nifanye nini?
Kuna baya lilofanya vipi chuki kunichukia? Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema, ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga ubaya,
Hapo kazi imeisha. Acha nikafanye kazi. Yule mtoto atajuta kwa nini aliingia kwenye maisha ya mwanangu.
unafosi kunikata mguu wakati Mungu kanipa ntembele. Hofu kwako si kitu, lolote kwako unaona sawa.
Mama, uliniita?
Ndiyo, njoo kae.
Ndio ulimtuma yule kijana.
Kijana? Kijana gani?
Amara, usinifanye mimi mjinga. Yule kijana amekuja hapa, amesema anataka kuleta posa ya kukuoa.
Mama, mimi sikumtuma.
Kelele. Nisikilize vizuri wewe. Maisha yako hayako mikononi mwako na wala hauna mamlaka wewe ya kujipangia. Nilikuzaa kwa dhumuni na lazima litimie. Wewe utaolewa na Mobi na hilo halitobadilika.
Lakini mama, sijakuelewa unamaanisha nini? Alafu unazungumzia dhumuni. Dhumuni gani?
Hatima yako ilishapangwa toka zamani. Na Mobi ndo anatakiwa mwanaume wa kwanza. Itakuwa furaha kubwa sana kwangu kama Mobi atakuoa ili dhumuni litimie. Hivyo ninakuomba uendelee kujitunza ili dhumuni litimie. Kuna mambo yanaendelea nyuma ya pazia, na ukiharibu mpango huo sitokaa nikusamehe katu. Kwa hiyo nakupa onyo moja tu, kaa mbali na Shenzo, kaa mbali na wanaume, tunza usichana wako.
Mama, unajua nashindwa kukuelewa.
Na ukikaidi kwenda tofauti na hili, alafu nikajua, basi usiku mmoja tu unaweza kugeuza maisha yako yote ya furaha.
Mamkwe, mamkwe.
Kwa hiyo anaamua kunitisha eh? Sidhani kama mimi mtoto mdogo kiasi hicho. Acha inyeshe tuone panapovuja.
Vya kumeza sitotema, kwenye ukweli nitasema, lipi baya nilokufanyia mpaka chuki unanichukia? Labda sifa ungesema, sio visa kunifanyia. Kama hakuna baya nilofanya, vipi chuki kunichukia? Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema. Ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Ubaya unajenga ubaya, ubaya hujenga mema. Ubaya unarudi vibaya, unarudi vibaya wakati wa mema. Unafosi kunikata mguu wakati Mungu kanipa ntembele. Hofu kwako si kitu, lolote kwako unaona sawa. Hey, mamkwe, mamkwe, mama mkwe, mama mkwe. Hey, mamkwe, mamkwe, mama mkwe, mama mkwe.